Kizuizi cha tatu cha Musa, itakuwaje wasipolikubali kunisikiliza? Hofu na uoga. Kikwazo cha tatu, hofu, uoga. Itakuwaje wasipokubali kunisikiliza? Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Wewe unawaongeleaje watu ambao hawajaongea? Unaanzaje kutengeneza uongo wa maneno ya watu ambao huyu mtu hata kuondoka hajaondoka. Kapewa ujumbe, lakini badala ya kwenda anashatengeneza conclusion, bana hawatakubali na watakachosema wataniambia hivi, hamna. Wewe hujatumwa, mwongo wewe. Kwa nini unatengeneza negative kabla hata hujaondoka? Itakuwaje wasiponisikiliza? Musa alisumbuka na uoga. Alitawaliwa na hofu, roho ya hofu na uoga. Ukishaingiza hofu, ukishaingiza uoga, kwisha. Tunasema kwenye theology, tunasema uoga ndio mlango mkuu wa shetani kuingia katika maisha yako. Hofu. Ukiingiza hofu, ukiingiza hofu, uoga, tayari umechonga mlango. Unataka kujua shetani ataingilia wapi? Mlango wa kwanza ambao shetani ataingilia uko kwenye hofu, uko kwenye uoga. Ndio maana Petro alipotaka kutembea juu ya maji, alianza kutembea, akawa anakanyaga maji, na yale maji yalikuwa ni magumu, lakini maandiko yanasema alipoanza kuhofu akajiuliza lile swali, itakuwaje? Basi wainjilisti wengi, wahubiri wengi wanahubiri, wanaita wagonjwa kuombewa, mwenye kansa njoo, mwenye shida fulani njoo, kilema njoo, nani njoo, watu wanakuja wagonjwa. Ukiwaombea plainly watapona, lakini ukijiuliza wasipopona, umeita viwete, umeita vilema, unasema vipofu, Yesu anaponya, Yesu anaweza, njoni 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 njoni, unawapanga laini hapo, nataka kuwaombea na leo mnakwenda kupona, na watu wote wameamini. Alafu inakuja hofu inakwambia wewe, wasipopona utawaambia nini? Wasipopona utasemaje? Alafu unasema hivi kweli? Tayari hofu. Unaanza tu kujifariji, uwe na imani. Kama hujapona ujue imani yako iko haba. Kumbe tayari ni hofu ulishaitanguliza wewe. Hofu ndio mlango unaozuia watu wasiingie kwenye biashara. Ukijisikia tu kwenda kufanya biashara unajiuliza, hizi nyanya nikinunua zisiponunuliwa, zikioza, hizi batiki nataka kununua, hizi nguo, hivi viatu naweka hapa, wateja wasipokuja, basi umemaliza biashara. Biashara imeishia hapo. Kama ni hoteli, unafungua hoteli, wasipokuja kula, umeshaingiza hofu, sumu. Hicho ni kikwazo kinachozuia usiende mbele. Aliogopa mwitikio wa watu juu yake, hawatamsikiliza. Na jambo la tatu, jambo la nne, kizuizi cha nne cha Musa, sijawahi kuwa mnenaji mzuri. Hivi vyote visingizio. Kuna maono Mungu kampa Musa, kuna maono Mungu anataka kumpeleka Musa kule, lakini Musa ana visingizio vya kutokwenda huko ambako Mungu anataka kumpeleka. Kuna vitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako, lakini kuna visingizio vingi vinakufanya usifike. Kuna vijana wengi hapa hawajaoa mpaka leo hii, ana ndevu mpaka ndevu zinaota mvi, hana mchumba. Shida nini? Anajiuliza, nikioa nitamlisha nini? Nikioa tutapata watoto, tutaishije? Kwani wengine wanaishije? Hofu. Anasema sijawahi kuwa vizuri. Haya, jambo la nne, sijawahi kuwa mnenaji mzuri. Kuangalia mapungufu yako. Musa alisumbuliwa na tatizo la mapungufu, kuangalia, kufocus macho yake kwenye mapungufu. Kutoka sura ya 4 mstari wa 10, maandiko yanasema Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, Wala tokea hapo mwanzo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Musa alisumbuka na mapungufu. Musa alikuwa na kigugumizi. Aliangalia kile kigugumizi chake akasema, nitaenda wapi? Siwezi kwenda popote. Kazi unaonituma mimi inahitaji kuongea, alafu huyo unayemtuma kuongea ndo hawezi. Alafu hiyo ndo jeuri ya Mungu. Mungu huwa hakupi kitu unachokiweza. Mungu huwa anakupa kitu usichokiweza. Kwa sababu pale kulikuwa na mtu ambaye ni mtaalamu wa kuongea, lakini Mungu akasema, mimi sitaki yule mtaalamu wa kuongea, nataka huyu ambaye hajui kuongea. Kulikuwa na mtu ambaye anaweza akaongea kama cherehani, Haruni, lakini Mungu akasema, mimi simtaki Haruni, mimi nataka huyu mwenye kigugumizi ambaye ili kuongea neno moja anachukua dakika 5. Huyu ndio mimi nataka nimtumie. Na unajua kwa nini Mungu anataka kutumia wasiojiweza, wasio na nguvu? Ili miujiza ikitokea, sifa zote ziende kwa Mungu. Mungu anataka kuwatumia hata wasio na elimu, ili mambo makubwa yakifanyika aseme, jamani, mimi najua background yangu, nimetoka kwenye ukoo maskini, hatuna elimu, lakini leo unaniona vile nilivyo, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hiyo ndio Mungu anataka. Kwa sababu akikutumia kutokana na elimu ulionayo na kipato ulichonacho na hela ulichopata, Mungu hataonekana. Utasema bila wazazi wangu nisingepata hii kazi, bila kuwa na juhudi mpaka leo nisingeolewa, bila kufanya hivi biashara hii isingeenda. Utukufu wote utarudi kwako na utaenda kwa Mungu. Na ili utukufu uende kwa Mungu, lazima Mungu atumie udhaifu wako wewe, ili wewe mwenyewe kabisa ujue kwamba hii haikuwa mimi, huyu Mungu. Kijana mmoja alikuwa anasafiri baharini. Sasa alipokuwa anasafiri kwa mara ya kwanza, hajui kuogelea. Ghafla ikatokea mawimbi, ilikuwa kwenye mtumbwi. Ikatokea mawimbi kubwa katikati ya bahari, ikapiga lile mtumbwi ukaenda juu. Uliposhuka chini ukapasuka pasuka, alafu ukatawanyika mtumbwi kule na yeye huku. Akaanza kupiga mayowe mayowe mayowe. Alikuwa hajaokoka, lakini akakumbuka neno. Akasema, huko nje nasikiaga watu wanasema kuna mtu anaitwaga Mungu na anasaidiaga watu wakati wa shida. Akiwa anakunywa maji anataka kuzama, akakumbuka ile neno, akasema ngoja nimuite huyu mtu anaitwa Mungu, labda atanisaidia. Akaita Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu kama upo nisaidie, nakufa, nakufa, mpaka sauti ikawa inaelekea kabisa anataka kukata roho. Ghafla likatokea gogo linaelea kwenye maji, akalidandia lile gogo, huku anahema, anahema, amehema, gogo linampeleka na maji, anahema. Alipoanza kutulia akasema, da, kweli watu waongo, eti wanasemaga kuna Mungu, Mungu, eti Mungu, Mungu. Nimeita Mungu muda wote, hamna cha Mungu wala cha mtoto wa Mungu wala nini. Alafu akasema lisingekuwa hili gogo, mimi leo ningekufa. Aliposema tu hayo maneno, likaja tena wimbi lingine kubwa likampaisha yeye na gogo wote juu. Na waliposhuka chini, gogo likaenda kule na yeye akaenda kule. Akaanza kuzama tena. Anazama, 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 kaita mama, kaita nini, hakuna. Akaona anazama, akasema ngoja nijaribu tena niite Mungu, labda safari hii atakuja. Akaanza kuita tena Mungu. Ingawa alikuwa hajaokoka, Roho wa Mungu akaongea naye akamuuliza, unamtaka Mungu au unataka gogo? Kuna mambo mengi Mungu anafanya, haumuoni Mungu, unaliona lile gogo. Gogo la baba yako mzazi, gogo la mama yako mzazi, gogo la kazi yako, gogo la biashara yako, gogo la elimu yako. Unasema bila hii mimi nisingekuwa hapa. Nakwambia hivi, utukufu wote na sifa kwa kila kidude kinachofanyika kwenye maisha yako, kwamba ni kikubwa, kwamba ni cha kati, kwamba ni madogo, utukufu ni kwa Mungu. Kwa afya ulionayo usizani ni kwa sababu ya mlo mzuri. Eti mimi nazingatia diet, bila diet hii Sasa nimeshakufa. Bila mimi si sukari, bila ningekuwa nakula sukari, sasa mimi singekula sukari. No. It's not about the diet. Mwingine anasema mimi naendesha gari kwa uangalifu. Mwaka mzima sijagonga, mimi siwezi kugonga. Wala sijagongwa. Mimi naendesha kwa umakini. Nakwambia sio umakini. It's God. Unaendesha gari na unabaki salama kwa sababu una Mungu. Kuna Mungu ambaye anahusika. Kwa hiyo tunasema usiangalie mapungufu yako na kujiona wewe hufai. Mungu anayategemea hayo hayo mapungufu ili apate kujitukuza. Isaya sura ya 3 mstari wa 4 maandiko anasema, nami nitawapa watoto kuwamiliki na watoto wachanga kuwatawala. Toka lini watoto wachanga wanatawala? Toka lini watoto wachanga wakaongoza? Lakini Mungu alikuwa anawakomesha hao watu, anawaambia msinitanie, mimi na uwezo wa kuleta hata watoto wachanga ambao hawawezi chochote na wakawaongoza nyinyi na wakawatawala nyinyi. Mungu anaweza akaibariki hata hiyo biashara yako changa ikang'aa kuliko hata zile biashara kubwa unazozifahamu. Mungu anaweza kuleta jambo dogo ambalo unalidharau likasababisha mambo makubwa, ukoo wenu mzima wakapiga saluti, wakasema kumbe kweli kuokoka kunalipa na change inabaki. Zaburi 8 mstari wa 2 maandiko anasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Namba 5, cha mwisho, kizuizi cha mwisho, kizuizi cha 5 cha Musa. Najua unaweza kupata mwingine. Hapa nazungumzia kujilinganisha. Kutoka sura ya 4 mstari wa 13. Musa, Biblia inasema akasema, "E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakaye mtuma." Kutoka 4:13. Musa alisumbuka na kujidharau. Alilinganisha uwezo wake na uwezo wa watu wengine walio na uwezo zaidi yake, akajiona hafai. Usijilinganishe. Kinachokatisha tamaa sana ni hali ya kujilinganisha. Simama we kama wewe, usiangalie mwingine, kwa sababu kila mtu hapa anaitwa kivyake. Kila mtu hapa anaongea na Mungu. Hata vile vinavyoongea hapa hatupokei sawa. Kuna mwingine hapa anahusika na pointi ya kwanza tu, hizi zingine zote kelele. Kuna mwingine anahusika na pointi ya mwisho tu, hizi zingine zote kelele. Kila mtu kuna namna ambavyo Mungu amemweka, anapokea kwa jinsi yake mwenyewe. Usilinganishe na wenzako na usiwaangalie wenzako ukafikiri wamefanikiwa. Nilipokuwa nasoma kulikuwa na kijana mmoja alikuwa very sharp. Tukiingia kwenye mtihani, mtihani ambao nikisoma maswali naona magumu, yeye akichukua mtihani ndani ya dakika 20, mtihani ulikuwa ni masaa 3, ndani ya dakika 20 kachalaza kachalaza kachalaza, anaenda anakabidhi. Tunapata headache pale, tuna panic. Jamani, yani sisi tunaona magumu hivi, mwenzetu dakika 20 tu kaenda kamaliza. Alafu anatoka pale anakabidhi kwa jeuri, anatuangalia, anambia mtakoma, anaishia nje. Tunabaki na mawazo, sisi ndio wa mwisho, sisi ndio tumefeli. Lakini majibu yakija, majibu yakitoka, ndio anayetusaidia kutushikia mkia wa darasa. Wa mwisho darasani alikuwa wa kwanza kutoka kwenye mtihani, amekuwa wa mwisho darasani. Usijilinganishe, usijilinganishe naye eti kwa sababu ametoka yule basi mimi nimeshindwa. Wewe ambaye unaonekana ndo unatembea taratibu kwa mwendo kako mdogo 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 mdogo, ndo utatoka. Utampita mpaka yule anayekimbia atakuja kukuomba lift. Zamani wakati naanza maisha, kazi yangu ya kwanza mimi nilikuwa nafundisha vipindi vya dini mashuleni. Ndo kazi yangu. Hapa lugha, hapa shule nyingi Dar es Salaam nimefundisha. Pale kanisani kwangu kulikuwa na kijana alipataga kazi ya kutengeneza barabara kama kibarua. Akawa anatengeneza barabara.
Akaja akaniambia mshahara anaopata kwa kazi ya kutengeneza barabara. Nikaumia sana. Kwa sababu mimi wakati nafanya kazi ya mashuleni, portion niliyokuwa napata ni ndogo ambayo na inaishia kwenye nauli tu za kuzunguka. Moyo wangu ukauma, nikamwambia Mungu, hivi kweli mimi nayefanya kazi yako na huyu anayetengeneza barabara, nani ana thamani kubwa? Kweli mimi Mungu unashindwa kunibariki? Unambariki mtengeneza barabara. Sasa amefungua duka, alikuwa na duka huyo bwana, kafungua duka limejaa, mtengeneza barabara na hana elimu yoyote. Alafu mimi nahangaika. Mungu, ninaomba kama kweli umeniita, maisha yangu yabadilike, yamzidi yule. Nikasema yamzidi mtengeneza barabara. Alafu Mungu jeuri kakaa kimya, hakujibu chochote. Nikaumia, nikamwambia Mungu, angalia, maana kaongeza duka la pili. Mimi ndo maisha yangu ya hovyo. Mke wangu gauni lake moja tu, miezi 6 abadilishi, moja tu. Mungu, hii ni nini? Mungu yuko kimya. Nilisoma kitabu kimoja kinasema God does not answer the question why. If you go to God, if you pray and your prayer starts with the question, say, why? Why me? Why this? Get to know that God does not answer the question why. Mungu huwa ajibu swali linaloanza na kwa nini. Ukiingia tu kwenye maombi, Mungu kwa nini? Weka X, hamna jibu hapo. Utajibiwa. Wewe omba, wewe mweleze Mungu matatizo yako, lakini usimuulize why. Yule kijana niliyemtamani aliendelea na maisha yake na mimi niendelea na maisha yangu. Mimi leo ni daktari, mimi leo nazunguka mataifa mbalimbali, nakula na vitu na kampuni na nini na nini. Yule ndugu yupo mpaka sasa, lakini kazi kubwa anayofanya sasa hivi ni mwendesha boda, nani, bajaji. Anaendesha bajaji, na sio bajaji yake, ya mtu ya kukodi. Huyo ndo nilikuwa namtamani, huyo ndo nilikuwa natamani maisha yake. Usitamani maisha ya mtu yoyote yule, hata mimi hapo sitamani maisha yangu. Tamani kuwa na maisha yale ambayo Mungu amekukusudia. Mwambie Mungu, najua umenikusudia mambo makubwa kuliko haya ninayoyaona. Watu wasije wakakuvunja moyo ukaangalia wafanyakazi wako pale kazini, walimu, unasema angalia yule ni mwalimu tu lakini ana gari, mimi sina. Mungu anakuona na Mungu ana njia zake za kukubariki na kukufanikisha. Huduma yako, maono yako, kazi yako haitabaki vile vile tu. Maneno ya Mungu anasema, najua mawazo ninayokuwazia wewe si mawazo mabaya, bali ni mawazo ya amani, ya kukupa wewe tumaini katika siku zako za mwisho. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Ondoa vikwazo, na ukiondoa vikwazo utaiona neema ya Mungu. Namalizia andiko la mwisho kutoka sura 13 na mstari ule wa 31 hadi 33. Andiko la mwisho. Maandiko yanasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi tukapigana na watu hawa, kwa maana watu wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi wanayokula watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Usiogope watu warefu, usiogope watu warefu. Mstari wa 33 anasema, kisha tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Sikiliza, hii ndio inayotaka uishike ya mwisho. Tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Nani aliyewaambia? Nani aliyewaambia kwamba nyinyi tunawaona kama panzi? It was self image. Walijiona kama panzi wao, na walipoanza kujiona kama panzi, wakaona kila mtu anatuona kama panzi. Ukijiona upendezi, kila mtu atakuona upendezi. Ukijiona ufai, kila mtu atakuona ufai. Ukijiona unaweza, Kila mtu atakuona unaweza. Utapewa hata kazi ambazo hujasomea, utapewa hata kazi ambazo huna ujuzi nazo, kwa sababu wewe tayari umejiona unaweza, na kila mmoja atakuona unaweza. Mungu awabariki sana.